Yote yatabarikiwa na wewe. Kwa hiyo ustawi wangu mimi unamata sana katika mji wa Mbeya. Ustawi wangu mimi binafsi unamata sana ndani ya kanisa. Maendeleo yangu mimi binafsi yanamata sana katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo wewe, Mungu atatukuzwa sana kama wewe ni sababisho la maendeleo katika ukoo unaotoka. Hata Yesu wakati anaanza Injili, Mungu hakuruhusu Yesu azungukwe na watu wasio na mbegu ya ustawi. Mungu alihakikisha wafanyabiashara, watoza ushuru, wafanyakazi wa serikali, wahasibu, wamiliki wa meli na boti, wanaomiliki wafanyakazi, yani lugha nyingine wakurugenzi, ndio waliruhusiwa kumzunguka Yesu. Hakuna mwanafunzi hata mmoja kati ya wale 12 alikuwa maskini. Vivyo hivyo hata leo, kanisa lolote ambalo linakimbia na kufanya vyema, linakuwa na kustawi, hilo kanisa mchungaji wao kichwa, na watu wanaomzunguka huyo mchungaji ni vichwa. Si ujipigie makofi Efata.